Si wote waniitao Bwana watakaorithi nchi, ni wale wametiwa shaba na wamepita majaribu ya dunia. Kurithi ufalme ni kama kupita katika tundu la sindano, ngamia na ukubwa wake haiwezekani. Si wote waniitao Bwana watakaorithi nchi, ni wale wametiwa shaba na wamepita majaribu ya dunia. Kurithi ufalme ni kama kupita katika tundu la sindano, ngamia na ukubwa wake haiwezekani. Kurithi ufalme ni kama kupita katika tundu la sindano, ngamia na ukubwa wake haiwezekani. Jamani, tubadilishe mienendo yetu, tumfae Mwokozi. Itakuita siku ya kushuka hukumu kubwa mbinguni ni ya wale wafuao mavazi kwa damu, watakaozikana njia zote za dunia, wamfae Mwokozi. Jamani, tubadilishe mienendo yetu, tumfae Mwokozi. Itakuita siku ya kushuka hukumu kubwa mbinguni ni ya wale wafuao mavazi kwa damu, watakaozikana njia zote za dunia, wamfae Mwokozi. Ingieni kwa kupita mlango ule ulo mwembamba, maana mlango mpana na njia pana vyaelekeza upotevuni, bali mlango mwembamba na njia nyembamba vyaelekea uzima. Kwa hiyo nao ni wachache watakaoingia. Ingieni kwa kupita mlango ule ulo mwembamba, maana mlango mpana na njia pana vyaelekeza upotevuni, bali mlango mwembamba na njia nyembamba vyaelekea uzima. Kwa hiyo nao ni wachache watakaoingia.
Bali mlango mwembamba na njia nyembamba vyaelekea uzima.
Kwa hiyo nao ni wachache watakao
Ingia.
Jamani, tubadilishe mienendo yetu, tumfae Mwokozi. Itakuita siku ya kushuka hukumu kubwa mbinguni ni ya wale wafuao mavazi kwa damu, watakaozikana njia zote za dunia, wamfae Mwokozi. Jamani, tubadilishe mienendo yetu, tumfae Mwokozi. Itakuita siku ya kushuka hukumu kubwa mbinguni ni ya wale wafuao mavazi kwa damu, watakaozikana njia zote za dunia, wamfae Mwokozi. Jamani, tubadilishe mienendo yetu, tumfae Mwokozi. Itakuita siku ya kushuka hukumu kubwa mbinguni ni ya wale wafuao mavazi kwa damu, watakaozikana njia zote za dunia,